E bwana, mara baada ya kombe la klabu bingwa hatua ya makundi kutamatika, lakini pia hatua ya makundi ya kombe la shirikisho kutamatika, tumeona shirikisho la soka barani Afrika CAF likitoa orodha ya viwango vya timu barani Afrika, lakini pia tumeona rekodi mbalimbali zikiwekwa kwenye mashindano hayo. Sasa nikupitishe kwenye ile orodha ya viwango vya vilabu barani Afrika. Bwana, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kutinga kibabe robo fainali ya kombe la shirikisho imepanda viwango vya ubora wa vilabu Afrika hadi nafasi ya sita kutoka nafasi ya saba, akiishusha RS Berkane ya Morocco, huku watani zao Yanga wakiwa wameshika nafasi ya 10 wakitoka nafasi ya 13 ambayo walikuwa awali. Bwana, Yanga imesogea hadi nafasi ya 10 na imezishusha Raja Casablanca, TP Mazembe pamoja na Petro Atletico. Hivyo basi kama ikitokea klabu ya Simba ikifanikiwa kutinga nusu fainali itaishusha Wydad Casablanca na kusonga hadi nafasi ya tano katika msimamo wa ubora wa vilabu barani Afrika. Sasa nafasi ya kwanza inashikiliwa na Al Ahly kutoka nchini Misri ambao wamejikusanyia mpaka sasa baada ya kutinga hatua ya robo fainali wamekusanya pointi 73, wakati nafasi ya pili wakiwa wanaishika Esperance de Tunis kutoka Tunisia, wao wakiwa wamejikusanyia alama 57. Mamelodi Sundowns wao wameshika nafasi ya tatu pointi 52. Zamalek kutoka Misri pia wao nafasi ya nne pointi 42. Wydad Casablanca pointi 39. Simba Sports Club nafasi ya sita pointi 38. RS Berkane nafasi ya saba pointi 37, wakati USM Alger wao wakijikusanyia pointi 37 nafasi ya nane, wakati nafasi ya tisa CR Belouizdad wakijikusanyia pointi 36 na nafasi ya 10 ni Al Hilal ambao wamejikusanyia pointi 34. Bana, hivyo ndivyo viwango vya ubora wa timu barani Afrika mara baada ya kuhitimishwa kwa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika pamoja na klabu bingwa barani Afrika. Lakini sasa ukiachana na hiyo orodha ya viwango bora kwa upande wa vilabu, lakini pia mara baada ya shirikisho la soka barani Afrika kuweza kutoa orodha ya viwango kwa upande wa vilabu, tumeona pia baada ya hatua ya makundi ya CAF ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia klabu bingwa barani Afrika kuisha, wametoa pia msimamo wa vyama vya soka ambavyo vitapeleka timu nne. Bana, nchi 12 za mwanzo zitatoa timu nne kwenye mashindano ya vilabu Afrika msimu huu ujao. Nchi ya Guinea imeathiriwa na anguko la Horoya. Sasa tuvitazame vyama vya soka kwenye nchi ambavyo vitawakilishwa na timu nne. Bwana, taifa la Egypt bado limeendelea kushikilia nafasi ya kwanza kuanzia 24 na 25. Sasa wao wamejikusanyia pointi 170.5 na watapeleka timu nne. Morocco huyu wao pia wameshika nafasi ya pili kwa mwaka huu 25, lakini pia 24 walishika nafasi ya pili, wao pia wamejikusanyia pointi 127, kwa hiyo watapeleka timu nne, mbili kombe la shirikisho barani Afrika, lakini mbili kombe la klabu bingwa barani Afrika. Nafasi ya tatu ni Algeria, pia wao msimu uliopita 2024 walishika nafasi ya tatu na mwaka huu pia wameshika nafasi ya tatu, wamejikusanyia pointi 125. Wakati nafasi ya nne ni South Africa ambao pia wao wameshika nafasi ya nne kwa 25, lakini pia kwa 2024 waliweza kushika nafasi ya nne, wamejikusanyia alama 111. Kwa hiyo nao pia ni moja kati ya mataifa ambayo yatawakilishwa na timu nne kwenye michuano hii ya kimataifa. Tunisia nafasi ya tano 2025, lakini pia 2024 wakishika nafasi ya tano, bado wameendelea kusalia pale pale. Wao pia wamejikusanyia alama 82.5, kwa hiyo nao pia watapeleka timu nne. Nafasi ya sita ni Tanzania ambao pia msimu uliopita 24 walikuwa nafasi ya sita na msimu huu pia wameshikilia nafasi yao ya sita wakijikusanyia alama 72.5. Kwa hiyo pia Tanzania itawakilishwa na timu nne kwenye michuano hiyo ya kimataifa, kombe la klabu bingwa barani Afrika mbili, lakini kombe la shirikisho barani Afrika mbili. Lakini nafasi ya saba imeshikiliwa na Angola wakipanda nafasi moja juu, 24 walishika nafasi ya nane, wao wamejikusanyia alama 55. Kwa hiyo nao pia watapeleka timu nne. Nafasi ya nane ni DR Congo ambao wao wameshuka nafasi moja, 24 walishika nafasi ya saba, mwaka huu wameshika nafasi ya nane wakijikusanyia alama 45. Kwa hiyo wao pia ni moja kati ya taifa ambalo litawakilishwa na timu nne kwenye michuano hiyo ya kimataifa.
Nafasi ya 9 ni Sudan, wao wamejikusanyia alama 40. Kwa hiyo wao pia watawakilishwa na timu 4 na wameendelea kumaintain nafasi yao kwa sababu 2024 walishika nafasi ya 9 na mwaka huu pia wamekuwa nafasi ya 9. Nafasi ya 10 ni Ivory Coast, wao wamepanda nafasi moja, wakati msimu uliopita walishika nafasi ya 11, wamejikusanyia alama 38. Nafasi ya 11 ni Libya ambao 24 walikuwa nafasi ya 10, kwa hiyo wameshuka nafasi moja, wamejikusanyia alama 24. Nigeria nafasi ya 12 wakiendelea kusimama pale pale, hata 2024 walikuwa nafasi ya 12 wakijikusanyia alama 21. Lakini pia nafasi ya 13 ni Mali ambao wamepanda nafasi mbili. Msimu uliopita 2024 walishika nafasi ya 15, kwa hiyo wamejikusanyia alama 18.5. Nafasi ya 14 Ghana wameendelea kusalia pale pale, hata mwaka uliopita walikuwa nafasi ya 14, wao wamejikusanyia point 16, wakati nafasi ya 15 ni Guinea ambao wao wameshuka nafasi mbili. Msimu uliopita walishika nafasi ya 13. Kwa hiyo hayo ndio mataifa ambayo mara baada ya CAF, chama cha soka barani Afrika CAF kuweza kutoa orodha ya nchi 12 ambazo zitatoa timu 4 kwenye mashindano ya vilabu Afrika msimu ujao. Kwa hiyo hiyo ni orodha ya mataifa ambayo yatawakilishwa na timu 4. Lakini ukiachana na orodha hiyo, tumeona wekundu wa Msimbazi Simba wakiendelea kuweka rekodi ya aina yake. Tumeona imetoka orodha ya vilabu ambavyo vimecheza soka safi, yani umiliki wa mpira kwa upande wao umekuwa mkubwa sana bwana. Kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, wekundu wa Msimbazi Simba wameshika nafasi ya pili. Nafasi ya kwanza inashikiliwa na USM Alger ambao wao wameshika nafasi ya kwanza akiwa na asilimia 63 ya kucheza soka safi. Nafasi ya pili ni wekundu wa Msimbazi Simba ambao wamekuwa na asilimia 57.3 kwa kucheza soka safi. Nafasi ya tatu ni Stellenbosch ambao wao wamekuwa na asilimia 54.7. Nafasi ya nne ni ASEC Mimosas wakijikusanyia alama 53, asilimia 53.5, wakati nafasi ya tano ikiwa ni RS Berkane wao wakiwa na asilimia 53.3. Kwa hiyo hivyo ndivyo vilabu vitano ambavyo vimeweka rekodi ya kucheza soka safi kwenye upande wa kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini pia nimeona orodha ya wafungaji kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Wekundu wa Msimbazi Simba hawako mbali, pia wameweza kutoa mchezaji Kibu Dennis ambaye amemaliza hatua ya makundi akiwa na goli 3. Kwa hiyo ni moja pia kati ya rekodi nyingine ambayo wekundu wa Msimbazi Simba wameiweka kwenye michuano hiyo ya kimataifa, hususan kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, wakimaliza nafasi ya kwanza kwenye kundi A baada ya kujikusanyia alama 13 wakiacha CS Constantine ambao wao wamekuwa nafasi ya pili, wakati nafasi ya tatu Bravos kutoka Angola na nafasi ya nne ni CS Sfaxien kutoka Tunisia ambao wao hawajakwenda kokote. Kwa hiyo wekundu wa Msimbazi Simba ameendelea kuweka rekodi ya aina yake, lakini licha ya kuwa pia Yanga kutolewa kwenye hatua ya makundi, lakini unaweza kuona kwamba wao pia amekuwa ni moja kati ya vilabu ambavyo vimelisaidia taifa kuweza kuwa moja kati ya mataifa ambayo msimu ujao yatapeleka timu 4 kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika 2 na kombe la shirikisho 2. Tunafahamu msimu uliopita Tanzania ilipeleka timu 2, Coastal Union, Azam FC, Simba pamoja na Yanga. Coastal na Simba wakishiriki kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia Yanga pamoja na Azam wao wakishiriki kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya orodha ambazo zimetolewa na CAF, lakini rekodi pia ambazo zimetolewa na CAF mara baada ya hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika na kombe la klabu bingwa barani Afrika kutamatika.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.